Tawi la Karume hapa Unstoppable ambako tumekuja kuzungumza na mchungaji kwa yale ambayo yametokea masaa machache kutoka sasa. Aliyekuwa mtumishi wenu Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa ni mwanachama wa klabu ya Yanga, akiwa anafanya interview na chombo kimoja cha habari, ametoa matamko ambayo yameleta taharuki kwa wapenzi wa mchezo wa soka na maswali mengi sana. Kitu cha kwanza ambacho kimetushtua sisi waandishi wa habari ni pale alipokuwa anazungumzia mahusiano yake yeye na rais wa klabu ya Yanga kijana Engineer Hersi, kwamba wana takribani miezi mitatu hawajapigiana simu wala hawajazungumza chochote, na anasema hii haikuwahi kutokea hapo awali. Na yeye anaenda mbali kwa kusema hayo yametokea kutokana na nini? Kutokana na Engineer Hersi kusema kwenye chombo cha habari kingine akizungumza kwamba Haji Manara ni mwanachama wa kawaida kwa kipindi fulani. Kauli ya Haji Manara kusema hana mahusiano mazuri ya kimawasiliano na Engineer Hersi, hii ina maana gani?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote, tunashukuru siku ya leo kuipata. Maana kuipata siku kama leo ni shughuli kweli kweli. Tunashukuru kwa kufika mida kama hii. Sasa tumekutana tena kuzungumzia mambo ya kimpira. Yaani kwa ujumla ni kwamba Haji Manara mpaka mida hii yule hayuko Yanga, yule yuko Simba, na kule alienda kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo kilichotokea wakati yeye ni msemaji wa Yanga akafungiwa akiwa Yanga Afrika, Yanga hakumpa sapoti, lakini alifungiwa kwa sababu ya Yanga. Lakini wakati amefungiwa Yanga hakumpa sapoti mpaka akaja akafunguliwa. Sasa yeye alitegemea akifunguliwa atarudi katika kiti chake kile cha msemaji wa Yanga. Bahati mbaya, bahati nzuri, ikawa mtu aliyekuja kulikava ambaye ni Ally Kamwe kaja kulikava na wale Yanga wakamuelewa, hasa vijana wakamuelewa zaidi. Sasa kuja kufanya rishafu sana kwamba arudi yeye, anaonekana sasa yeye ana mambo ya kizamani, huyu ana mambo mapya. Ndio kitu kilichotokea hicho. Baya zaidi ni kwamba huyu Haji Sunday Manara ana mahusiano sana na tajiri mwenyewe ambaye ni GSM. Wakati huo huo ilibidi yeye aripoti kwa nani? Kwa engineer. Sasa yeye aripoti kwa engineer, anaenda kuripoti moja kwa moja kwa GSM. Mwisho wa siku huyu ndugu yetu engineer anaona hivi, Haji Manara kuna siku yeye atakuja kuchukua nafasi yake. Sasa tufanyeje sasa? Mimi nimkatae kabisa kwamba ni mwanachama wa kawaida. Na tusimpe nini? Tusimpe ushirikiano. Kwa hiyo yeye akawa na jopo lake lile la kina Ally Kamwe pamoja na engineer na wale vijana, wakawa lao ni hili ni moja. Kwa hiyo wakamwacha jamaa kama alivyo. Pamoja na kusema GSM anamlipa nini? Anamlipa mshahara, anamlipa kila kitu. Kwa hiyo kulipa mshahara bila kufanya kazi nayo haipendezi. Na yeye alitegemea kwamba nilipofunguliwa nitafanya kazi. Basi bahati mbaya wamemtenga yule bwana. Sasa yule bwana kuingia info kusema yote anashindwa. Bado anasikilizia sikilizia. Kama leo hajafunguka ujue. Yaani kafunguka karobo tu. Yaani ana mengi ya kusema lakini anashindwa kusema maana yupo ndani ya Yanga Afrika na alipo mshahara ndani ya Yanga. Lakini kwa haya ambayo amedokeza ni kwamba anaumia na kinachoendelea ndani ya Yanga Afrika. Kwa sababu kaenda mbali zaidi kasema kwamba yeye na Gamondi hawaelewani. Hata kusalimiana hawasalimiani. Hata siku moja walikutana kwenye lift kila mtu anaenda kivyake. Kwa hiyo inaonekana kwamba matatizo ya Yanga hayajaanza leo. Yameanza siku nyingi. Kwa hiyo kwa picha ile inaonekana kuna mgawanyiko kati ya wachezaji na mwalimu. Yaani hakuna umoja. Kama hakuna umoja, timu haiwezi kufanya vizuri. Mbaya zaidi inaonekana uongozi na kocha nao hawaelewani. Kuna shida. Kwa sababu baada ya mechi nasikia alimfokea engineer kocha wa Yanga Afrika. Kwa hiyo pale kwa ujumla Yanga Afrika sasa hivi kuna matatizo ambayo yanafukuta. Yaani sasa na bomu linasubiriwa kulipuka moja kwa moja. Sasa tunajiuliza leo Manara kwa nini umeshindwa kusema yote? Anasema nimebakisha mengine. Mengine sitayasema. Maana hao leo baki ndio mazito zaidi kuliko leo aliyosema. Kwa hiyo yule bwana sasa hivi usikute kuna mambo ambayo alikuwa anawakingia Yanga, sasa hivi hawakingii tena kifua. Na kuna mambo atakuwa anayajua anayapeleka upande wa pili. Kwa hiyo hata kufanya vibaya hivi kuna mengi ambayo yamepelekwa upande huu kwa kutumia nini? Kwa kutumia mgongo wa kutoelewana kati ya viongozi na viongozi pamoja na wachezaji.
Leo hii imefikia hatua watu wanamlaumu kocha kwamba kuna wachezaji hawachezeshwi. Lakini wamesahau ndio huyo huyo siku za nyuma walikuwa wanasema hivi, kwa nini anakuwa na timu moja tu? Kwa nini afanye rishafu? Kwa nini achezeshe wengine? Akaamua kuwachezesha. Sasa kuwachezesha wote ambao anamsema sema ni Kibwana. Sasa leo Kibwana kabeba hirizi, sio kabeba kitu gani? Kwani kila mtu anamsema Kibwana hachezi? Ina maana Kibwana yuko peke yake? Wako wengi na timu hamwezi mkacheza wote. Kuna wengine hawatacheza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Haji Manara ana mengi ya kuwaambia wapenzi wa mpira, mengine hatafunguka leo, atafunguka siku zijazo kutokana na upepo jinsi utakavyokwenda.
Mimi nataka turudi kwenye hoja hiyo ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi. Miezi mitatu hawana mahusiano mazuri na Haji Manara kwa namna alivyozungumza. Hii inaweza ikaathiri taasisi ya Yanga na klabu ya Yanga kwa namna gani?
Ishaathiri mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi zile athari za kutoelewana kwao kushaanza kuonekana. Kwa sababu Manara wanamchukulia kama mtu poa. Manara sio mtu poa. Manara naye ana nguvu. Kwa sababu hata kumsikiza kauli yake anakwambiaje, mimi wananichukulia kwamba sio kama kiongozi. Yaani walipomtenga wakamtenga kama sio. Sasa na mimi ni kiongozi, mtu akisema ni kiongozi ana pati ya watu ambao wanamuelewa ndani ya klabu. Kwa hiyo hata hivyo kavumilia sana, kakaa muda mrefu sana. Akitegemea labda ataitwa, akitegemea, lakini mwisho wa siku naye kachoka kama binadamu. Kaamua kuanza kufunguka kwamba rais wa klabu haelewani naye, hawana mahusiano mazuri, simu hapigiani. Kwa hiyo ni kwamba kwa ujumla kwamba hawako pamoja. Yaani kamwacha yule bwana kama mwanachama yoyote.
Yaani Manara Yanga ni kama mzee Utopolo, kama Godi Yanga, kama Mwalimu Yanga.
Kama mwalimu Yanga tunavyomuona. Hana nyadhifa yote ndani ya Yanga. Sasa ndio kitu ambacho yeye kinamuuma. Kwa nini mimi nimefungiwa kwa sababu ya Yanga Afrika, alafu mwisho wa siku leo hii inaonekana takataka ndani ya klabu? Kufunguka moja kwa moja anashindwa, anafunguka kidogo kidogo. Mimi nampa right afunguke. Afunguke tu. Na mengine ambayo hatuyajui aseme. Kama ile swala la kusalimiana kwa hatujui. Tena engineer kwamba hata simu apigiani kwa hatujui. Tulikuwa hatujui kwamba yeye na Gamondi hawaongei. Akaenda mbali zaidi akasema Gamondi alikuja kuonekana kwamba Gamondi na yeye anamchonganisha na wachezaji. Kwa hiyo Gamondi akawa hamtaki. Yaani ilifikia hatua Gamondi hamtaki Haji Manara mpaka kwenye vyumba vya wachezaji. Sasa naye akajiuliza, mimi kama kiongozi, kwa nini nilikuwa nashindwa kwenda kuona wachezaji ndani? Sasa maneno yake hesabu sasa au kitu ambacho kilikuwepo ni kwamba kuna maneno alimfikia Gamondi kwamba huyu sio Simba, sio Yanga. Kwa hiyo alianza kumkataa siku nyingi. Watu wakaanza kumwekea doubt, huyu sio Yanga. Kwa hiyo walikuwa wanampa nafasi zingine, lakini nafasi za in deep walikuwa hawampi. Kama ilifikia hatua kocha Yanga Afrika anamkataza kuingia kwenye vyumba vya kuonana na wachezaji, maana yake huyu walianza kumtenga tokea siku nyingi. Anakuwa hana jinsi ya kufanya. Mimi namshauri kama ndugu yangu, brother yangu, cha kufanya ili awe na amani, aishi kwa amani, arudi tu alikotoka, nyumbani kwao Simba, ili aishi kwa amani, ili aishi bila kuwa na matatizo yoyote, arudi nyumbani.
Wapi? Nyumbani kwa wapi? Uzaramuni.
Kwani Manara leo akirudi Simba akisema kwamba mimi nimerudi nyumbani, kuna mtu atamkataa? Mtu akirudi nyumbani mtu anakataliwa?
Inamaanisha nyinyi mtampokea.
Tunampokea si kama mwanachama mwingine tu. Sasa tukua kama mchungaji tu. Unapokelewa.
Sasa akiwa kama mchungaji Simba, si ndio yale yale kama kwa kuwa Utopolo tu Yanga.
Nasema hivi, afadhali awe kama mchungaji Simba kuliko kuwa, kwa sababu hata kwa Yanga kwenye hana nyadhifa yoyote.
Na yeye anapenda venye azfa.
Napenda nyadhifa.
Simba mtampa.
Aje tu mwanachama kuliko kubaki Yanga.
Yaani
Maana huko atafunguka mengi ya upande wa pili. Sasa hivi kufunguka yote hawezi. Hawezi basi bado kuna kamshahara analipwa.
wewe unaamini akirudi Simba Ahmed Ally atakuwa na utulivu kwenye nafasi yake? Yaani kama Ally Kamwe alipata shida kukaa na Manara Yanga afu aje Simba, uone kama mtazalisha vita baridi isiyokuwa na lazima
Yaani yeye, wewe kueleza kitu. Yule akisema narudi Simba, nafasi Ally Kamwe hawezi kuchukua.
nafasi ya Ahmed Ally.
Ahmed Ally hawezi kuchukua. Hawezi kuchukua kwa sababu msemaji wa Simba ndio yeye. Yaani mimi namsemea kwa yeye ili awe na amani. Atoke ili aweze kusemea akiwa upande wa pili.
Ataishi kwa raha zaidi kuliko kama sasa hivi anaongea mengine anaacha, anaongea mengine anaacha, kwa sababu ya kale ka mshahara mpaka wanakalipwa. Aje huko afunguke mambo yote na huko atakuwa huru zaidi. Kwani lazima akiwa Simba lazima afanye kazi Simba? Hapana. Kwani sisi tunayoongelea Simba tunafanya kazi Simba? Hatufanyi kazi Simba. Sisi tuna shughuli zetu. Naye akija atafanya, si kama sasa hivi hana kazi yote anayofanya. Ana shughuli zake. Na ambaye zaidi sasa hivi ameshakuwa balozi wa makampuni mengi. Anakuja Simba tu, anakuja Simba, anaendelea na kazi yake ya ubalozi, basi watamuelewa watu. Na tutajua kwamba yeye alienda Yanga kwa ajili ya nini? Ya kipato tu. Hatutamlaumu sana kwamba anatafuta naye maisha. Yeah.
Kuna swali linasema kwamba kwa nini Manara anaongea sasa? Wapo wataalamu wa mambo ambao wanajiita wa Cuba wanaamini Haji Manara anatumika kama propaganda ya kuhamisha goli. Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wapinzani wao Simba wasijadili matokeo mabovu ya Yanga, wasijadili tifutifu la Gamondi, wala wasijadili kitu kingine chochote, waanze kumjadili Haji Sunday Manara. Wewe unaamini katika hili?
Hapana, kwa sababu kama Yanga kufungwa kafungwa. Yaani haiwezi kutoka kwenye akili za watu kwamba Yanga afungwa mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo hiyo hata usipoiongelea ni kwamba kafungwa. Upepo huo ni wa kizamani, yale mambo ya kizamani yale. Kwamba tukio linatokea mtu anazalisha tukio eti kulizima lile. Yale mambo ya kizamani. Alafu hayo ni propaganda ambazo zimepitwa na wakati. Na ukiona mtu anazungumza hivyo ni kwamba hana uwezo wa kufikiri. Kwa sababu kwamba ni tukio lishafanyika. Ujadili kuhusu Yanga usijadili, tukio limefanyika. Kwa hiyo leo hata akizungumza hivyo haitaacha kwamba Yanga kufungwa. Yanga ishafungwa tayari. Watu atakufa atazikwa, lakini Yanga kafungwa. Kwa hiyo haiwezi kuwatoa watu kwenye kii. Kii iko pale pale kwamba Yanga ameshafanyaje? Kafungwa mechi mbili mfululizo na bado atafungwa mechi nyingine ziwe tatu.
Bwana, huyu ni mchungaji wa Simba. Umeshazungumza kwa urefu swala la Haji Sunday Manara na Engineer Hersi, lakini Haji Sunday Manara hajamaliza. Kitu kingine ambacho kakizungumza, amesema wazi kabisa kwamba hakuna kitu kwenye mpira wa nchi hii ambacho Yanga amefanya Simba ni mgeni. Kila kinachofanywa leo na Yanga ya Engineer Hersi basi ni copy and paste kimeshafanywa na Simba miaka mingi. 1970 na kadhaa Simba alicheza nusu finali ya Afrika. Anazungumza Manara huo. 93 mnacheza finali ya mashindano ya Afrika na robo finali karibia 5 mmeshakwenda. Hapa sasa naona kama wanachafua maji kinoma noma. Yupo Yanga lakini anaisifia Simba ndiyo kila kitu cha mpira. Kwako unasemaje?
Kwa hiyo moja moja muelewa mpaka sasa hivi yule bwana.
Simuelewi kweli.
Yule bwana anachofanya sasa hivi anabalansisha. Yaani anazungumza ya Simba mazuri, haikandii Simba na anaizungumzia Yanga mazuri. Yaani sasa hivi kajifanya yuko katikati. Na unyutro huu utamsaidia vipi? Utamsaidia yeye Haji Manara kwa kupata kazi Simba au Yanga. Sasa hivi ajua timu yake. Lakini anachofanya yeye ni kuwa neutral ili mwisho wa siku Yanga wakisema wakazi wabaki naye abaki, Simba wakimchukua wamchukue. Wewe leo Haji Manara hawezi kusifia Simba eti mwaka 74 ilicheza nusu finali, robo finali, nusu finali klabu bingwa Afrika. Yaani anasifia. Sio unaelewa mpaka hapo kwamba Yanga hawezi kuja na jipya. Unajua maana yake? Huyu ni wa huku. Kule alienda kwa sababu ya tumbo. Huyu ni wa upande wa Simba. Yaani Simba Sports Club yule ni mwanachama na moyoni. Mimi nikueleze kitu. Watu wakwambia na Manara kwa anacheka chooni, sio uongo. Anaangalia ndege hivi anasema da, timu yangu ya moyoni hiyo inaenda. Ni kweli. Hakuna watu wanaosema ukweli kama Watanzania. Watanzania wakisema hivi huyu jamaa bwana alifumaniwa jana, wewe utakataa tu, lakini ni kweli. Why kwa nini usimwambie mtu mwingine umwambie yeye? Kwa Manara yule ni Simba na ataendelea kubaki Simba, kule alienda kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo swala la kwanza kuipamba Simba ni yani sasa hivi ndo karudi katika ule uhalisia wake. Na kule Yanga wamemwacha, amekuwa yatima. Hana pa kukanyaga, injinia kashamtenga, aende wapi? Na yeye ashazoea kuzungumza, aitishe presi, aisemee timu yake, lakini sasa hivi ataisemea timu gani? Wakati Yanga haimpi nafasi. Yanga imesema kwamba wewe umebaki kama mwanachama wa kawaida. Kama unavyomuona mchungaji vile vile tu. Yaani wa kawaida tu.
Unavyomuona yule sijui mwalimu Yanga vile vile kama unavyoona Manara. Ndio kitu ambacho bwana kinamuuma. Na yeye siku zote anapenda sifa. Wamzungumzie Manara kwenye press. Aseme wewe, wewe, wewe bwana Yesu na nini? Wewe wewe. Ndio vitu anapenda hivyo. Sasa hivi havipati vile vitu. Kwa hiyo sasa hivi anakuwa kama anaweweseka. Ashike huku, ashike huku. Lakini mwisho wa siku atahangaika wewe. Mwisho wa siku lazima arudi nyumbani.
Haji Sunday Manara wakati anaondoka Simba aliacha makovu makubwa sana kwenye mwili wa Simba. Sauti zake zilitembea akimpasua, akimshutumu aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba wakati ule, mwanamama Barbara Gonzalez. Lakini aliitisha presi Serena Hotel kabla hajasafiri kwenda Dubai, akampasua Mo kadiri alivyojaliwa na akadhihaki kabisa hata mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji ya klabu ya Simba. Namzungumza Mo Dewji, namzungumza Barbara Gonzalez. Siku si nyingi akiwa kwenye media moja alimtaja Try Again kwamba ndiyo chanzo cha yeye kuondoka Simba na sio Barbara wala sio Mo. Manara ameujeruhi sana mwili wa Simba. Kweli wana Simba mtakuwa mmesahau makovu haraka namna hiyo?
Mimi nikwambie, mtoto hata kama akiondoka nyumbani akakata miaka 20 huko akapotea, akirudi lazima apokelewe. Huwezi kumkataa eti kwa sababu sio mwanangu, kwa sababu alinitukana. Ni mwanetu yule. Sisi kazi yetu ni kurudisha waliopotea. Yule kapotea, akirudi nyumbani watu watampokea na maisha yatafanyaje? Maisha yataendelea. Hata kama alitutukana, yule ni mwenzetu. Hujasikia juzi anakuambia mimi sina ugomvi na Mo. Anakuambia mimi ugomvi wangu ni Train Again. Maana yake sasa kujirudi. Na nje ya hapo ni kwamba naye anapiga simu, jamani nisameheni jamani nirudi. Yale yameisha. Watu ambao rudi tu na si nyumbani. Sasa hivi yeye washauri wake ndo wanamuuliza, je, nikirudi nitabaki katika uwepo wangu au nitaporomoka? Yaani kuna vitu wanashauriana na washauri wake. Je, nikibaki Yanga na nikienda Simba, kipi ambacho kitaonekana? Kwa mpaka sasa hivi solution hajaipata. Na solution ataipata mwishoni baada ya Yanga walivyomkaanga. Sababu injinia alichofanya yeye, aliamua kumtoa kwenye njia kabisa. Na hivyo hata hivyo ni mvumilivu. Na alipata washauri wazuri. Ilikuwa ni Haji yule wa zamani, ilikuwa tayari ashakorofishana. Lakini sasa hivi kama mpole, anaanza kumtaja kwamba na miezi mitatu sije kuongea naye, hata simu hapigi, hatupigani simu, tushazoea kila nusu saa tunaongea. Sasa hivi hatuongei tena. Diamond hanitaki, hataki niingie kwenye vyumba. Simba limecheza fainali mwaka 74 nusu fainali, anaipamba upande wa pili. Wao, yani picha mpaka hapo mjaelewa tu. Yaani huyu kasharudi ndani ya Simba, anasubiria tu siku ya kutambulishwa. Utamtambulisha kama mwanachama alikuwa amepotea, karudi ndani ya Simba. Lakini sasa hatarudi kama kiongozi au msemaji wa Simba, atarudi kama mwanachama wa kawaida, kama alivyokuwa mchungaji, basi hamna kitu kingine.
Hamtakuwa na hofu kama anaweza akatumika?
Hofu ya kitu gani wakati hana uongozi wote?
Saizi kule si hana uongozi.
Hata huko akija atakuwa na uongozi wote, hawezi atatumika vipi? Kutumika uwe kwenye uongozi. Ukiwa kwenye uongozi ndio unaweza kutumika. Sasa wewe hujui timu inakaa wapi? Hujui timu ina viongozi wanaongea nao nini? Utafanya nini? Huwezi.
Huwezi kuona Fadu naye akimzuia asiingie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Hawezi kuingia kule, ataingia kama nani? Kama mimi leo niingia kwenye vyumba vya Simba, nitaenda kwa kama nani? Niende kufanya nini?
Hawezi.
Siwezi. Kwa hiyo hata yeye hawezi kwenda. Kwa hiyo ni kwamba akirudi Simba anabaki kama mwanachama wa kawaida. Ila nyinyi mmemchukulia Manara kwamba yeye ni kiongozi tu. Kwamba akiwa huku kiongozi kwa uongozi nao una muda wake. Inafikia hatua unaishi kama maisha ya kawaida tu. Sio, umeelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo baada ya yeye ndo mwanadamu wa mwisho kama msemaji kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Yaani yeye tuseme
Akaondoka. Kwa hiyo mnaamini kwamba akirudi nafasi ya kuchukua ubingwa inaongezeka kwenu?
alafu uelewe kitu kimoja. Manara naye bwana ana vitu kama binadamu. Manara akiwa upande fulani timu inafanya vizuri.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo Simba sasa hivi inafanya vizuri kwa sababu Manara amerudi.
Wewe elewa tu. Yaani Manara sasa hivi, Manara siku zote akishakuwa upande fulani lazima timu hiyo ifanye vizuri. Na yule ana tabia kucheza na upepo. Kana upepo sasa hivi unaelekea upande huu. Ngoja nitembee nao kwamba niliuacha ubingwa, nilivyorudi ubingwa umefanyaje? Umerudi. Kwa hiyo sasa hivi anacheza na upepo. Kwa sababu na yeye anaangalia dalili. Kaona Simba hii sasa hivi inaenda kuchukua ubingwa hii. Nini inaenda kufanya vizuri Afrika? Nifanyeje? Niungane nayo. Ili kichukua na mimi niseme nilivyorudi tu mambo yote yamekaa safi.
Kwa hiyo sasa hivi mnaweza mkampokea Chama, mkampokea Baleke, mkampokea Jonas Mkude, si ndio?
Hivi unajua katika vilabu ambavyo vina roho nzuri ni Simba.
Simba inampokea mtu yoyote tu. Wewe usipotea ukarudi, unarudi, kwani Simba utafanya nini? Simba nikueleze kitu kimoja. Katika vilabu ambao ni wastaarabu, alafu wenye uelewa, ndio maana wakaiweka namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni timu ambayo ina uelewa mkubwa, ni timu kubwa. Timu ikishakuwa timu kubwa haibabaiki na vitu vidogo. Wewe unaamua kurudi, rudi. Kuna ubaya gani? Wala Simba haina mambo ya kiumajungu. Simba imenyooka. Sio umeelewa mpaka hapo? Wewe niambie Simba ya kina GB. Hii Simba ya kina GB, hii ya sasa hivi. Simba ya kina Mchungaji, Simba ya kina Mzaramo, Simba ya kina Miraji, Simba ya kina Dr. Mo, Simba ya kina Kemz Wanda. Hii Simba hii isichukue ubingwa kwa sababu gani?
Na Manara yupo.
Na zinakueleza Simba isichukue ubingwa kwa sababu gani? Simba itachukua ubingwa kwa sababu kwanza wanaizunguka. Wanaizunguka Simba ni watu ambao wana uwezo mkubwa. Sasa mimi nikwambie kitu siri hii leo.
Malizia.
Yanga ilivyokuwa inafanya kazi miaka 4, tegemea ingekuwa ndio iko na kina GB, hali ingekuwaje? Lakini hao watu wameizungumzia Simba kipindi kigumu. Na mpaka leo wana survive. Yaani wamezungumzia Simba ambayo inazungumzwa leo, kesho Yanga inafunga goli 5. Wamo. Wanaizungumzia Simba leo, kesho inafunga goli 2. Wamo. Wanaizungumzia Simba kesho inafunga goli 1 na Yanga. Mfululizo hiyo. Wamo.
Wamo.
Leo hii Simba inaweza kunyanyuka. Kwa nini wasitambe? Maana wameteseka mno. Kama msemaji wetu. Msemaji wetu katika kipindi ambacho aliishi kwa wakati mgumu ni kipindi ambacho yuko Simba. Yaani amekuja kipindi kigumu na akavumilia mengi mpaka leo hii msemaji. Yaani yule bwana yule ni msemaji kweli wa kafu. Anaenda uwanjani na shangwe, anarudi amepoa. Anaenda uwanjani na shangwe, bado yumo, anaitetea timu mpaka leo. Sasa utampata msemaji gani wa Simba Sports Club kama Ahmed Ally?